Neo Maema, kiungo mshambuliaji kutoka Mamelodi Sundowns, raia wa Afrika Kusini, ana umri wa miaka 29, ni kiungo mshambuliaji. Nafikiri watu wengi watakuwa wamemuona kwenye michuano ya CHAN. Yeah, watu wengi watakuwa wamemuona kwenye michuano ya CHAN. Ni mchezaji fulani hivi ambaye anaonekana na uwezo mzuri sana dimbani na anatumia mguu wa kushoto, left foot magician. Unajua wachezaji ambao wanatumia mguu wa kushoto mara nyingi wanakuwaga ni wachezaji fulani mafundi sana, wanakuwa na uwezo mzuri sana wa kudisplay, wana uwezo mzuri sana wa kuwa na zile skills, wanakuwa na skills, wanakuwa na uwezo mzuri mguuni, wanakuwa na uwezo mzuri wa kiufundi, na mara nyingi sana wanapokuwa na mpira mguuni, wachezaji wengi wenye mguu wa kushoto ukichunguza utagundua wanakuwaga ni ngumu sana kuwapokonya ule mpira wanapokuwa nao mguuni. Kwa hiyo Simba wamefanikiwa kumpata Neo Maema, na Neo Maema natumai atakuja kuonyesha kiwango kizuri sana anapokuwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Yes. Unajua mara nyingi mimi nimekuwa nikitoa tathmini ya wachezaji ambao wanasajiliwa. Mara nyingi huwa naeleza ubora wao, nini hasa ambayo ni strength yao kiufundi tunaita, lakini vile vile nini hasa madhaifu yao. Lakini Neo Maema tumeshamzungumza sana na sioni kama kuna haja ya kurudia, lakini tu niwaambie wana Simba, unajua kipindi kama hiki mchezaji akisajiliwa kila mtu anachagua sehemu gani ya kuweza kuongea. Watakaosema kwamba huyu mchezaji anakaa bench, of course wana haki ya kusema hivyo. Watakaosema kwamba huyu mchezaji sijui hivi na hivyo, wana haki ya kusema hivyo, kwa sababu kila mtu na mtazamo wake kuhusiana na jambo na kila mtu na nini ambacho anakifikiria kwa muda fulani, sawa. Lakini labda niseme kitu kimoja. Unajua Simba walichomsajili Neo Maema sio kwa sababu anakaa bench wala nini. Simba wamemsajili Neo Maema kwa sababu ya ubora wake. Yeah. Simba wamemsajili Neo Maema kwa sababu ya ubora wake. Kile kitu ambacho Neo Maema yuko nacho ndo Simba wanachokihitaji kwenye kikosi. Kitu ambacho Neo Maema yuko nacho ndo kitu ambacho Simba wanakihitaji kwenye kikosi. Kwa hiyo kwa mfano ukiniuliza mimi Neo Maema ni mchezaji ambaye ana sifa gani ambazo zimefanya Simba waweze kumsajili? Kwanza nitakwambia Neo Maema ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kukokota mpira. Kulikuwa kuna discussion inaendelea kwamba Neo Maema ni kama Jean Charles Ahoua, haonekani mpaka kuna moments, labda kuna free kick, kuna kona, kuna nini. Kwa hiyo Neo Maema ni kama Jean Charles Ahoua. Of course kila mtu na maoni yake. Kwanza Jean Charles Ahoua namheshimu, ni mchezaji mzuri sana na yupo kwenye midomo ya watu na kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa msimu huwezi kumwacha. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ni kwamba ni mchezaji mzuri, hajafeli Simba, na si mchezaji yeyote mkubwa kufananishwa Jean Charles Ahoua ni mafanikio. Lakini Neo Maema sio sawa na Jean Charles Ahoua kwenye uchezaji, kwa sababu nitakwambia kitu kimoja. Jean Charles Ahoua yuko direct. Nikisema yuko direct inamaanisha ni mchezaji ambaye anavyopokea mpira kwenye akili yake tayari anakuwa kashajua huu mpira anauweka wapi, wapi ni sehemu sahihi au wapi ni pahala sahihi kwa huu mpira kuweza kufika. Hiyo kwanza ni jambo la kwanza. Kwa hiyo anavyokuwa na mpira hana muda wa kupiga chenga, sijui kukokota, kufanya. Mara nyingi sana akipokea mpira kama ni chenga basi ni moja, amepiga kwenye nafasi, mtu anachukua anaenda kushambulia. Ukija kwa Neo Maema, Neo Maema yeye ni tofauti. Neo Maema of course ni mchezaji ambaye anaonekana ana jicho la pasi, hilo ni kweli, lakini kuna kitu ambacho anakifanya cha ziada. Neo Maema ana uwezo wa kutembea na mpira au kukokota mpira. Unaelewa? Yani ana uwezo wa kutembea na mpira. Anaweza akaja akashuka chini sana kupokea mpira. Unaelewa? Anavyoshuka chini kupokea mpira, kama kutakuwa kuna mchezaji wa timu pinzani anajaribu kumzuia, anampa shinikizo, basi ataweza kumwepuka kwa kumpiga chenga na kukokota mpira na kusogea na mpira. Unaelewa? Ana hicho kitu. Ana uwezo wa kutembea na mpira, kusogea na mpira, kukokota mpira. Kwa hiyo ina maana ana ile tuseme kitu cha ziada cha kuweza kutoa solution. Ana uwezo wa kutoa solution katika kipindi ambacho timu inamhitaji kufanya nini? Kufanya jambo la ziada. Kwa hiyo ana uwezo wa kuingia ndani ya penalty box, ana uwezo wa kumchukua mtu akamhadaa na yule mtu akashindwa kuucheza mpira, akacheza mwili wake akasababisha penalty na vitu kama hivyo. Na msimu uliopita katika eneo ambalo Simba walikuwa wanalalamikiwa ni pamoja na penalty. Kwa hiyo sasa wanavyoongeza wachezaji wenye tactical ability, technical ability kama hawa, basi zile kelele za penalty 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 inawezekana zikaendelea kuwepo. Kwa hiyo nisiwatishe au nini, lakini tu ni kwamba Neo Maema ni mchezaji wa grade kubwa sana. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kupiga mashuti. Unajua Jean Charles Ahoua hapigi mashuti. Yeye akipiga basi atapiga kiufundi, atatafuta engo, atajaribu kupeleka mpira katika namna fulani ambayo haitokuwa shuti. Lakini Neo Maema akisema napiga shuti na naachia kombora, Neo Maema anapiga. Yeah, Neo Maema anapiga. Akiamua kupiga anapiga. Lakini kwa sababu alikuwa anacheza Mamelodi katika timu ambayo tunasema asilimia kubwa huwa inamiliki mpira. Kwa hiyo timu nyingi zinakuwa zimejikusanya eneo lake. Anakuwa anacheza zaidi kwa zile quick tunaita quick passing pamoja na kureceive na kupokea kwenye opposition box kwa ajili ya kustretch au kuifungua ile safu ya ulinzi ambayo imechagua kukaa kwenye eneo lao. Sasa hichi ni kitu ambacho naweza nikasema pia atakiongeza kwenye eneo la ushambuliaji la Simba, kwa sababu ana uwezo wa kulink. Nikisema kulink inamaanisha kucheza na wenzie, kushirikiana na wenzie katika kuifungua safu ya ulinzi ya timu pinzani. Sasa ile link up, tunaita link up play, uwezo wake wa kushiriki, uwezo wake wa kushiriki kwenye kucheza au kwenye kuchezesha timu, yani kushiriki kwenye mara nyingi link up play tunaizungumzia mara nyingi kwenye eneo la kushambulia, kushiriki, umeelewa, kwenye kupika shambulizi kupitia pasi fupi fupi na za haraka kwa ajili ya kufungua safu ya ulinzi ya timu pinzani, ndio tunaita link up play. Mara nyingi kwenye eneo la mwisho la mpinzani. Kwa mfano mchezaji labda akachukua mpira, ameuhold, amesubiri kiungo apite, akapiga pass, akaijiweka tena kwenye nafasi kwa ajili ya yule kiungo alompa mpira aweze kumrudishia mpira, aweze kufungua space. Hiyo ndio tunaita ile link up play. Ni ya hali ya juu kwa sababu ametoka kwenye timu ambayo ina mafundi wengi na ilikuwa ikicheza inakabwa sana, timu nyingi zinakaa nyuma. Kwa hiyo yeye kashazoea kucheza kwenye aina hiyo ya soka. Kwa hiyo maana anavyofika Simba akikutana na timu ambazo zimekuja kupaki basi dhidi ya Simba, basi yeye binafsi ana uwezo wa kucheza dhidi ya timu kama hizo na kutafuta wapi kuna space na kuweza kufanya. Kwa hiyo unajua unapocheza na timu ambayo imechagua kukaa nyuma au kupaki basi, kuna namna nyingi ya kujifungua. Unaweza ukatumia mawinga washambuliaji wa pembeni, manake wakatanua safu ya ulinzi ya timu pinzani na kuacha space katikati kwa ajili ya kushambulia. Kama hiyo haiwezi kufanya kazi, kuna tunaita ile ndio hiyo quick passing kwenye kupiga, kumiliki mpira kwa kuweza kupiga zile penetration passes na vitu kama hivyo. Kuna zile kufanya.